Kwa jina naitwa Hilarian Gresham Mbelwa, mkurugenzi msaidizi wa shule yetu, lakini pia ni mwanasheria. Ni heshima kubwa kwangu kusimama mbele yenu leo kuzungumza katika siku hii na adhama ambayo yuko mbele yangu. Leo ni siku ya furaha, siku ya sherehe na siku ya kumbukumbu. Tunasherehekea safari ya miaka 10 ya elimu bora, malezi ya maadili na kukuza vipaji vya watoto wetu. Ni neema ya kipekee kushuhudia kizazi cha 10 kikikabidhiwa bendera ya matumaini ya kesho. Ndugu wazazi na walezi, mna nafasi ya kipekee katika mafanikio haya. Bila juhudi zenu na kujitoa kwenu, watoto hawa wasingefika hapa leo. Naomba tushangilie kwa makofi yote yale mnayofanya kwa ajili ya watoto wetu. Walimu na wafanyakazi wetu wapendwa, nyinyi ndio injini ya shule hii. Mnafundisha sio tu hesabu, Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa au science, bali pia mnafundisha nidhamu, heshima na upendo. Ni faraja kwangu kuwaongoza katika kazi hii tukufu. Wanafunzi wetu wapendwa, hongereni sana. Mahafali haya ni ushuhuda kwamba mkijituma hakuna kinachoshindikana. Leo mnavaa kofia za mahafali, kesho mtabeba taifa letu kwa hekima na maarifa. Mahafali haya ya 10 ni alama kubwa ya safari ndefu ya ukuaji wa shule yetu. Kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita tumeshuhudia maendeleo makubwa ya kielimu na kimalezi, yakionyesha jinsi Mother of Mercy Junior Academy imekuwa na kuimarika hatua kwa hatua. Mwaka huu tunajivunia wahitimu 114 na darasa la 7 pamoja na wahitimu wa pre-unity wote wakithibitisha juhudi, nidhamu na maono ya shule yetu. Ndugu zangu, dunia ya leo inatoa fursa kubwa kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya mwanadamu. Kuna ugunduzi mpya, teknolojia za kidijitali, njia za kisasa za kujifunza na milango mingi ya mafanikio inayosubiri kufunguliwa. Lakini kumbukeni, haya yote mtayapata tu ikiwa mtakuwa makini, wachapakazi na mkiweka tumaini lenu kwa Mungu.
Kama mgeni rasmi katika tukio hili la kihistoria, mahafali ya watoto wetu wa darasa la saba na wahitimu wa shule ya awali kwa mwaka 2025. Ni siku ya kujivunia na zaidi ya yote ni siku ya matumaini makubwa. Wahitimu wapendwa, safari yenu imekuwa ya changamoto na mafunzo mengi kama ambavyo mmeweza kudhihirisha mbele yetu hapa. Mmeonyesha nidhamu, mmevumilia na mmesoma kwa bidii kwa kipindi chote ambacho mlikuwepo hapa Mother of Mercy. Leo mpo hapa kama ushahidi ya kwamba ndoto zikichanganywa na bidii, mafanikio hayakosekani. Kwa moyo wa dhati nawapongeza sana, hongereni sana kwa juhudi ambayo mmeweza kuifanya kwa kipindi chote mkiwa hapa shuleni. Kwa wazazi na walezi, leo ni siku yenu pia. Mmejitolea kwa muda wenu, rasilimali zenu na zaidi ya yote upendo wenu. Mmefanya mengi nyuma ya pazia ili watoto hawa wafike hapa walipofika. Huu ushindi ni wao na wa kwenu pamoja. Hongereni sana na asanteni sana wazazi kwa kujitoa kwenu. Na washauri msichoke kuwalea watoto wetu kwa misingi ya maadili mema ya kumpendeza Mungu kama ambavyo wao wenyewe wameainisha mbele yetu hapa, kwani malezi bora ndio msingi wa mafanikio ya kweli na ya kudumu katika maisha ya mtoto. Kwa walimu na uongozi wa Mother of Mercy, kazi yenu imeonekana. Mmefundisha sio tu masomo ya darasani, bali pia maadili na nidhamu. Mmejenga kizazi kinachoweza kusimama imara katika maisha. Vile vile, nawaomba viongozi wa shule muendelee kuzingatia maendeleo ya teknolojia na namna ya kuyaingiza katika ufundishaji wenu, hususan vipengele vitakavyowasaidia watoto kujitegemea na pia kujilinda dhidi ya udhalimu na ukatili unaoweza kuwahusu kama ambavyo imeonyeshwa, lakini tunaomba pia muweze kuongeza zaidi juhudi. Kwa wanafunzi, watoto wetu, mnapoanza safari mpya ya sekondari, kumbukeni mambo haya manne. Kwanza, swala la kujiamini. Kila mmoja wenu ana kipaji cha kipekee. Usiwahi hata siku moja kusema kwamba hauwezi. La pili, dumisheni nidhamu. Nidhamu ndiyo daraja kati ya ndoto na mafanikio katika maisha. La tatu, heshimuni wengine bila kujali hadhi zao. Waheshimuni wazazi, walimu na hata watoto wenzenu.
Heshima itawafungulia milango mingi katika maisha. Na la nne, ombeni na mfanye kazi kwa bidii. Imarisheni jitihada zenu kwa maombi. Imani bila matendo ni bure.
Hey, mizigo ya meli na ndege imefika. Sasa ni rahisi. Mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, India na Marekani inakufikia kwa muda mfupi sana. Safirisha na Simba wa Bahari. Ni salama, haraka na nafuu.